Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana, katika watoto ambao wanafahamika kwenye jamii ambao ni wa kwake, ana watoto takriban wanne. Wanne ndo wanaofahamika kwa mujibu wa yeye mwenyewe. Anasema kwamba kuna wengine mama zao hawajaruhusu wafahamike. Yani kwa sasa hivi amesema, aliishiaga kusema hivyo miaka kadhaa iliyopita kwamba wanaojulikana. Alipoulizwa kwamba una watoto wangapi, akasema kwamba wanaojulikana ni wanne. Kwa hiyo kwa kauli hiyo inamaanisha kwamba huenda kukawa kuna wengine ambao inasemekana yuko nao lakini bado hawajaamua kuwaweka public, lakini wanaofahamika kwa wadada ambao wamedate nao na kila mtu anajua ni hao wanne. Yani kwamba hapa tunamzungumzia Princess Tiffah ambaye ndo first born wake na ndio mtoto pekee wa kike ambaye Diamond yuko naye. Wengine hawa ni wa kiume kama vile kuna Naseeb Junior, kuna Prince Nillan, lakini pia yupo anayefahamika kwa jina la Darlan ama Abdul. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika hao watoto wote ni kwamba roho ya Diamond inafahamika kabisa kwamba ni Latifa. Yani Latifa ndio mtoto, yani ndio roho yake, ndio mtoto ambaye Diamond anampenda kupitiliza, na ni kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa kwamba yuko very close na Tiffah kuliko watoto wengine wote ambao yeye yuko nao. Kutokana na hilo basi ni kwamba kuna hii video ambayo imesambaa mtandaoni ambapo inamuonyesha Diamond bwana akiwa anazungumza na Latifa akiwa yuko Dodoma. Umeona bwana, yani Latifa muda wote ule ambao anajisikia kuzungumza na babake anampigia, na babake lazima apokee on time, kwa sababu ndo mtoto ambaye yeye yuko naye na ndio mtoto ambaye yeye anampenda. Naam, yani of course anapenda watoto wake wote, lakini Tiffah amekuwa yuko very close na Diamond. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho tumeona ni kwamba Tiffah bwana uwaga anampigiaga video call mara nyingi Diamond kuliko mtoto yoyote yule ambaye Diamond yuko naye. Na kuna hizo screenshot almost nyingi sana zinazomuonyesha Diamond na Tiffah wakiwa wanazungumza kwa video call. Tofauti kabisa na watu wengine ambao hatumuonagi Diamond akiwa nao karibu kama the way ambavyo yuko naye close na Tiffah. Umeona, na Tiffah kiukweli ni kwamba huaga hapendi kukaa sana hata miezi 2 bila kumuona baba yake. Kwa hiyo kila mwezi almost au kila baada ya miezi 2 at least amuone baba yake mara moja. Ni kitu ambacho tumekinotice vile vile, na hicho ni kitu ambacho hata Zari mwenyewe anajua. Na kwa kifupi ni kwamba wabongo wanampenda pia sana Tiffah. Umeona eh? Kwa sababu hata ukiangalia Mama Dangote anampenda mno Latifa kuliko wajukuu zake wengine wote. Umeona bwana? So kutokana na hilo basi kitu ambacho tumekishuhudia ni kwamba hapa kuna wafanyakazi wa Diamond ambao walikuwa wanazungumza na Diamond. Diamond mwenyewe alikuwa anazungumza yuko sorry, walikuwa wako close na Diamond huko Dodoma, lakini Diamond yeye mwenyewe alikuwa yupo bize anazungumza, anaongea na Tiffah kupitia video call, na tukashuhudia hapa kuona kwamba Latifa bwana akiwa anadeka kwa Diamond, na hawa washikaji wa Diamond ambao walikuwa pembeni wakawa na rekodi hilo tukio, wakawa wanasema kwamba bwana, hebu angalieni bwana, huyu mtoto ndo anayeweza kuzungumza na Diamond muda wowote, huyu mtoto ndiye anayeweza kumpigia simu Diamond muda wowote na Diamond lazima apokee, tofauti kabisa na sisi wengine tukimpigiaga utakuta wiki nzima anaweza hata asi return the call, yani anaweza asipokee alafu asikucheki wiki nzima akaja kukucheki siku nyingine kabisa. So ni kama vile wanaona wivu attention ambayo Diamond amekuwa akimpatia binti yake huyo Latifa. Sikiliza hapa jinsi mambo yalivyokuwa wakati Diamond anaongea na Tiffah kwa video call.
Ila maisha ni tofauti sana. Cheki akatoto kanaongea na Diamond muda wote, kanachukua yani kanampigia Diamond video call muda wote, yani kakitaka kuongea na Diamond kanampigia hapo hapo. Eh, wazee baba akimpigia Diamond wiki nzima hapo. Jamani, vipi kitoto kinaongea na Diamond muda wote? Kinachukuliaje? Hey, Tiffah, how do you take this? Talk with Diamond every time. Kitoto hiki.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa kuna comment nyingi tu zimejitokeza, watu wengi sana wamebaki hoi. Kuna mdau hapa anaitwa Cox Dawa Yao amecomment, ameandika kwamba mtoto wa star ni star. Mtu hapa anaitwa Simba Morogoro amecomment anasema bwana, mbona kameramani kama ni Harmonize sauti yake? Kwa sababu bwana, kitoto kinaongea na Diamond muda wote, mimi nikitaka hata kugusa tu shati la Mondi tu Onesmo anataka kunivunja miguu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna kwamba bwana, dada zangu hakikisha unaolewa na Mwanaume mwenye hela tena bilionea kama baba yako, asante. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, yani kwamba wanawake wahakikisha wanaolewa na mabilionea kama baba zao walivyo. Umeona bwana, kwa kama babako ni bilionea basi nawe pia hakikisha unaolewa na bilionea. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kipindi nipo shule nilikuwaga napenda sana kukaa upande wa dirishani unaotazamana na jiko la shule. Sasa siku moja wakiwa amekuja kusimulia story ya maisha yake kipindi yuko shuleni. Haya, mtu mwingine au ngoja niisome tu hii story. Okay. Haya, ameanza kwa huyu anaitwa The Real Nacho, anasema kwamba kipindi niko shule nilikuwa napenda sana kukaa upande wa dirishani unaotazama jiko la shule. Sasa siku moja nikawa namuona baba mpishi amefungua sufuria la maharage akaweka chumvi tena ni nyingi hadi akawa kama ana wasiwasi kwamba amezidisha. Ikabidi atoetoe na kijiko, lakini nahisi hakufanikiwa. Namtazama tu. Baada ya muda akaja mpishi mwingine na yeye pia nikaona anafungua pia vile vile chumvi anamimina. Aise we, nilipiga kelele, sikujali mwalimu yuko darasani. Nikasema kwamba umeweka usiweke, ameshaweka. Umeona? So huyu jamani mtu wa vibonzo, unaona alikuja tu kucomment story ambayo haihusiani na content ambayo ilikuwa imepostiwa. Amesimulia story ambayo ili happen kipindi yeye yuko shuleni. Haya, by the way it's very funny. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye ambapo yeye ameandika kwamba bwana, sasa si baba yake lazima awe naye karibu. Kwa sababu kwamba bwana, huyu kameramani ana wivu sana, anamuonea wivu Tiffah anavyojinafasi na baba yake. Kwa sababu bwana, mimi nilichukua kofia tu, kilichonikuta siwezi hata kusimulia. Kuna mtu ameandika hivi, labda huyu ndio yule jamaa wa Dodoma ambaye alimuibiaga au alimchomoleaga kofia Diamond. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mwaka jana moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana huko mtandaoni ni kuhusiana na kofia ya Diamond ambayo ilichomolewa Dodoma kule. Umeona bwana eh? So anasema kwamba yeye alichomoa kofia tu ikawa nongwa, lakini Latifa yeye akijisikia tu kumpigia lazima Diamond apokee. Of course hii ni kitu cha kawaida kabisa kwamba japokuwa Diamond ni star, ni celebrity, tajiri, msanii maarufu Tanzania, Afrika nzima, lakini ukija kwenye upande wa familia, yeye ni baba tu wa kawaida kama baba wengine, kwa hiyo lazima apay attention kwa watoto wake, hususan huyo Tiffah. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa, lakini it's funny. Umeona, it's very funny kuona kwamba Diamond ujanja wote alionao kwa Tiffah azungushi. Tiffah akipiga simu on time lazima Diamond apokee na amsikilize, hata kama Tiffah akiwa anataka tu kuongea pumba zake, lazima Diamond apokee na amsikilize pumba zake zote, akimaliza haya mwanangu baadaye. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.